Najua wote waliopitia kwenye mchakato wa kuumia wanajua wakati mgumu ambao niko nao. Hata kwa nyimbo hii niliyoimba kwamba Bwana nitasema ndio, ni kulingana na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Hata kabla ya kuoana naye kunichumbia tu, aliniambia maneno ambayo ni magumu mtu wa kawaida kukubali kuolewa na mtu mwenye mtazamo kama huo, kwamba mimi niko tayari kuishi kwa mapenzi ya Mungu tu duniani, usije ukaja kwangu ukajua mimi nitaishi na wewe kawaida. Kwa niliyakubali mapenzi yale aliyotumwa na Mungu, sikukubali kingine chochote. Na ndio maana hapa nasema nitasema ndio kwa maumivu makali. Familia ya watu watatu leo hii unakuta huyu kaondoka, kaondolewa, mwingine anaondolewa, na mimi inawezekana nikaondolewa, ila historia kubwa itatengenezwa katika.
Ndiyo Bwana. Mke wangu anakubali kwamba atasema ndio kwa lolote litakalotokea, lolote litakaloendelea. Ameimba wimbo huu kama kujiweka tayari kwa lolote. Ameimba wimbo huu kujiweka tayari kwa lolote naloweza kutokea. Sasa leo ndiyo ile siku ambayo wengi mulingoja, siku ya kumwaga pamoja na ugali. Tulimwaga mboga, nikajua pengine kuna hatua zikachukuliwa, lakini kaonekana pengine hakuna sababu. Sasa niseme kwamba nafanya hivi kwa sababu ningeandika barua kuipeleka Ikulu. Hiyo barua ilitakiwa niende nayo mwenyewe, nimtafute rais katika mazingira ambayo siwezi kukutana na mtu na kumkabidhi. Vinginevyo barua husika ndiyo ingezalisha hatari ya maisha yangu kabla hata haijamfikia rais. Ningepeleka mahakamani jambo hili, lingekuwa hata kabla haijasikilizwa kwa njia yoyote, mimi ningepotezwa na kutengenezewa maelezo ambayo kwa vyovyote vile yangeonyesha ni kijana fulani aliyewahi kuishi kwa machachari wa hovyo, mharibifu wa kila namna. Kwa hiyo kulishtaki kwa Mungu ambaye Mungu mimi najua ni watu, wanadamu. Waswahili wanasema sauti ya umma ni sauti ya watu, ni sauti ya Mungu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mimi nasema ujumla wa wanadamu waliopo duniani ndio unaotafsiri Mungu ni nini. Kila mwanadamu ana sehemu ya Mungu. Kwa hiyo ukikusanya wanadamu wote utamjumuisha kuwa Mungu. Kwa hiyo mimi naamua kushtaki kwa Mungu. Leo ninataja wazi wazi nani aliyeratibu, aliyepanga, aliyeshinikiza, aliyefanya ama aliyemuua mtoto wangu. Ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyepo sasa ndiye aliyeua mtoto wangu, mtoto wa Mbarikiwa, mtoto pekee, mtoto wokovu. Ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyepo sasa ndiye aliyeua mtoto wa Mbarikiwa, mtoto wangu mimi, mtoto wa pekee, wokovu Mbarikiwa, tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sasa Nitachambua alivyoratibu na alivyokuja kuropoka kwa kinywa chake kwamba ni mimi niliyetekeleza hilo na sababu za kwa nini alitekeleza. Ikumbuke mwanzoni nilisema kwa fumbo kwamba nilikuwepo wakati anamwambia mwenzake juu ya alichomfanyia Mbarikiwa kwa ujumla wake. Nilikuwepo alipokuwa anamwambia mwenzake kwa habari ya nini alichomfanyia Mbarikiwa. Kuna wakati ni kama aliambiwa kwamba Mbarikiwa mwenyewe unayemuongelea ni kama huyu hapa. Sio nilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho, nisikilize vizuri, sio kwa njozi, sio kwa maono, nilikuwepo physically. Wakati anaongea ni kama alivyoambiwa, aidha alivurugwa na nguvu ya maombi ambayo tumeyaomba kwa muda wote na tumeendelea kuyaomba kwa nguvu yote, kwamba Mungu, walau hili giza tuone mwanga hata kidogo tu, hata kama hautafanya chochote, hata kama hautamfanya chochote huyo, au mamlaka iliyomteua ikiwa inaunga mkono hayo aliyoyafanya. Tumeomba sana, tumeomba sana. Yaani hatukuomba tu Mungu afanye chochote, walau tuwe na uhakika. Sasa na hakika si rahisi mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kutoa siri za taifa kama hizo, isipokuwa alikamatwa na nguvu ya Mungu, alikamatwa na Mungu ili mimi hata kama naondoka duniani niondoke wakati nimeclear mambo, nimeweka mambo sawa. Narudia tena, ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyepo sasa, Bwana Said Hussein Masor, Bwana Said Hussein Masor ambaye ndiye aliyemuua mtoto wa Mbarikiwa. Sasa fahamu alivyoratibu na alivyokuja kuropoka kwamba ndiye aliyemfanyia Mbarikiwa yote yaliyomkuta na yanayoendelea. Aidha, hiyo ni njia iliyomfanya atoshe kuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, au alitumwa na yule aliyekuwepo wakati huo. Ila huyu aliyepo sasa ndiye aliyekiri kwamba mimi ndiye niliye nyuma ya kila kinachomkuta Mbarikiwa. Huyu ndo aliyekiri. Sasa alifanya bila mkurugenzi mkuu aliyekuwepo ndugu Diwani Athmani kujua, na pengine kwa kufanya hiki alichofanya ndipo akatosha kuwa mkurugenzi mkuu, au alitumwa na mkurugenzi mkuu aliyekuwepo. Hiyo ni kazi ya mamlaka za uteuzi ziwafuatilie na kubaini na kujua nani hasa alikuwa mwenye nalo, na wabaini timu nzima iliyohusika juu ya jambo hilo, na waje na sababu za maana kwa taifa na kwa wanadamu na kwa dunia, kwamba kwa sababu 1 2 3 kwa uharibifu wa Mbarikiwa 1 2 3 ilikuwa lazima tumfanyie hivi, tumuue mtoto wake, ndipo wapandishwe cheo zaidi ama wachukuliwe hatua stahiki za mtu auaye kwa makusudi.
Ifahamike kwamba nilisema katika topic iliyopita, Salamu za Buriani part 1, ya kwamba falsafa ya majeshi, nafahamu kwamba walio chini, mkubwa akitoa amri, amri hutekelezwa bila kuhoji. Lakini inapotokea amri husika ilikuwa batili, kuanzia aliyetoa amri na waliotekeleza amri huingia kwenye adhabu. Nilisoma kitabu cha Daniel na sitatamani kurudia kwa sababu aidha umesikiliza au baada ya kusikiliza hii utasikiliza. Ifahamike kwamba nilisema nia ya kwanza haikuwa na wenyewe wauawe au afe mtoto wao. Nia ya kwanza ilikuwa waovu waogope kufanya uovu, wasione kuwa ni fasheni. Na nilisema ikiwa njia ya kutosha kuwa kwenye nafasi fulani ni lazima uue, ama kubaki kwenye nafasi fulani ni ya kuua, basi hata tukikaa kimya tutaendelea kuuawa sana. Hapa nikiongea na kufa, nikinyamaza na kufa. Ni afadhali nife wakati nimeongea na nisiachwe mimi kwenye namna yoyote ya kuja kubambikiziwa mambo, kwa sababu hapa nilikuwa na jambo ambayo nasema Mbarikiwa ni Freemason, katoa mtoto wake sadaka, ningekufa ningebaki hivyo kwamba Mbarikiwa ni Freemason katoa mtoto wake sadaka, baada ya kuisha vya kutoa, basi na yeye amejitoa au wamemchukua. Sasa maisha yangu ya wazi na ya haki niliyoishi duniani, kama huyu atanidhuru, sababu kama alidhuru mtoto wangu, mipango ambayo nitaieleza hapa ni kwamba ulikuwepo mpango wa kunidhuru, uliposhindikana kwa njia kadhaa, ikawa na pengine ungeleta madhara makubwa zaidi na mshtuko mkubwa na mshindo mkubwa kwa taifa, pengine ikawa kumdhoofisha iwe ni kudhuru, kuua mtoto wake. Sasa mimi nasema kama kutosha, sababu ulisema huku mbele na nitaeleza, kama kutosha ilikuwa lazima uue, mimi nasema moja, kwa kuua mtoto wa Mbarikiwa, mtoto ambaye mwenyewe hakuwa na hatia, bila shaka hautasema hatia na kosa la mtoto, na Mbarikiwa mwenyewe hautasema kosa lake ni lipi listahilio kufa. Kwa kuua mtoto wa Mbarikiwa, mimi nasema hutoshi kuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Lakini mbili, kwa kutoa siri za nchi hutoshi kuwa mkurugenzi mkuu wa taifa. Kuropoka ulikoropoka, inawezekana ulikuwa unaropoka na uliyekuwa unaongea naye alikwambia kwa lugha fulani ambayo baadaye akakosa ujasiri wa kuongea. Aliongea akasema Mbarikiwa mwenyewe huyu hapa, ukaendelea kutiririka tu, kutiririka tu, alafu baadaye ukawa unasema mkamwambie, semeni naye, mkaseme naye, ni mkaidi. Mimi nahisi ulifungwa na nguvu ya Mungu ya maombi tuliyoomba kwa namna mbalimbali, ili walau hata kama tunakufa tunaondolewa, kwa sababu ukiachwa unao uwezo wa kutudhuru, ukiondolewa unao uwezo wa kunidhuru. Kwa hiyo hata kama naondoka hapa, ni wazi kwamba dunia, Mungu, wanadamu watakuwa wamejua na wataoanisha na mambo mengi ambayo nimeishi kwayo duniani na kujua nilikuwa mwema. Sasa nifafanue mipango ya kuniua ilianza vipi Mipango ya kuniua mimi ilianza vipi na ilikuja kugeuka vipi ikaelekea kwa mtoto? Utaiona tarehe 25 mwezi wa 8 ilivyoratibiwa kijinga. Iliratibiwa kiufundi, ila kwa sababu Mungu alikuwepo katikati yao, ameifichua kwa namna ambayo inaonekana kabisa mimi kweli ni jasusi la mbinguni. Haya sijaonyeshwa kwenye ndoto wala kwenye maono. Unisikilize vizuri nitakavyochambua. Kuanzia penye mipango hasa ya tarehe 25 mwezi wa 8 ambayo ndiyo aliyokufa mwanangu. Sikia nichambue mipango ilianzia wapi. Kwanza, mipango ilianza baada ya mimi kuwa mstari wa mbele kupinga mipango miovu ya korona na chanjo ya kishetani. Korona ya kishetani na chanjo ya kishetani. Mipango hiyo mimi sikuipinga kwa utashi wangu, ni mipango ambayo nilikuwa nasoma kwenye Biblia na kusema Biblia ishasema kitu kama hiki kiitwacho korona ambacho kiujumla sio ugonjwa, ni mfalme anayetaka kutawala. Biblia ilishakitabiri kwamba kitakuwepo, na wote watakaoonyesha hila za kitu hicho watakuwa hodari, lakini wengi wao watauawa. Ndio maana mimi Mbarikiwa, pengine katika vizazi vingi vilivyowahi kuwepo, mimi ni moja ya kiumbe nitakayeingia moja kati ya mashujaa na watu hodari waliopata kuishi, hasa vizazi vya karibuni hapa, miaka 100, 200, 300. Nitakuwa moja ya watu ambao nitaingia kwenye wanadamu pasua kichwa, kwa sababu mimi ndiye ambaye nimepinga mipango ya korona kwa kuonyesha hila zote ilipokuwa imejificha, na hata Magufuli alipokuwa anaweka msimamo ule kwa kipande kikubwa, msimamo ule alikuwa anauweka baada ya kusikiliza klipu zangu. Rudi kwa waliotunza zile klipu zilizohifadhiwa, zilizofutwa, utaona kila msimamo aliyoweka Magufuli siku moja au mbili kabla nilikuwa natoa uelekeo wa Biblia, na mwisho wa siku Magufuli anasimama nao huo msimamo, na hatimaye kwa nyimbo, na baadaye Google wakaniandama kweli kweli. Baadhi ya nyimbo ninazo mpaka leo ambazo wazifuta na kuniambia kwa nyimbo hii unasema heri tufie mikononi mwa Mungu na tuwe na msimamo kwa Mungu. Hiyo ni nyimbo ambayo waliifuta na kunilima message ya kwamba wangelinifutia account, lakini kuja kufuta account sababu haikuwa ni hiyo. Sasa nimesoma kwenye kitabu cha Danieli ambacho kinaongea dhahiri kuja kutokea kwa mfalme atakayejificha kwenye kitu kitaitwa korona au chanjo. Kitabu cha Danieli 11 mstari wa 32 nasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Hata hivyo, usikie, watafundisha wengi. Ndio maana nimefundisha sana, nimeongea sana. Usiongee, unaongea habari za vifo, kifo cha mwanao, usiongee sana. Kifo cha Yesu, kifo cha mitume kinazungumzwa kwa mhubiri yoyote aliyenyoka, atazungumza mpaka mwisho wa maisha. Na mwanangu ameingia kwenye orodha ya vifo vya mashujaa. Nitazungumza mpaka mwisho wa maisha yangu, na nikiondoka watakaobaki watazungumza, kwa sababu wenye hekima watafundisha wengi, wataongea sana. Sikia, wenye hekima Watafundisha wengi. Kwa bahati mbaya, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Mnaosema usiseme utakufa, usiseme mimi ni askari. Askari unapokuwa kwenye mafunzo, unapoandikwa kuwa askari, unaambiwa kufa na kupona. Unaweza ukafa, akifa mwenzako ufanye uchukua hatua gani? Askari haogopi kufa. Askari huwa anajua si rahisi kufa, lakini naweza kufa. Hata mimi haijawa rahisi kuniua mpaka hapa nilipofika, lakini naweza kufa. Na Biblia ilitaja wengi watauawa kwa upanga, kwa moto, kwa kufungwa, kwa kutekwa nyara siku nyingi. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni wakati ulioamriwa ambao haujaja. Naruka hapo kidogo kwa ajili ya muda. Mstari wa 39. Sema naye huyo mfalme atateka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakayemkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Ndio maana nimesema bila shaka njia ya mkurugenzi mkuu aliyepo sasa kupata ukurugenzi mkuu inawezekana ilipita penye kuua mwanangu. Mamlaka za uteuzi, mnayo nguvu na uwezo wa kujua alitumwa na diwani Athmani aliyekuwepo, aliyekuwa mkurugenzi mkuu, au alijituma yeye, na kwa kujituma hivyo alipass, alionekana sasa ndo anatosha. Kumuua mtoto Mbarikiwa inawezekana ndio kitu kilichomfanya anatosha. Na nasema ikiwa ndio kitu kilichomfanya anatosha, basi rais kwa vyote vile takuwa unahusika. Na kama haukujua nini kilichomfanya aonekane anatosha, basi hiki ndo alichokisema kwa maneno nitakayokuonyesha nukuu kadha wa kadha hapa chini, kwamba ndio kitu kinachomfanya aonekane anatosha. Na kama nimetoa mapendekezo hayo mwanzo kwamba kama rais hauna uwezo wa kumwajibisha huyu na genge lake na waliohusika, huna uwezo wa kumwajibisha kwa kuogopa usalama wako, basi kazi ya urais pia huiwezi, kwa sababu kazi ya urais ni kutetea raia, ni kutetea wananchi. Uko hapa kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo basi kazi ya urais hauwezi, kwa busara kabisa, achana nayo, kaa pembeni, tutakufa sana. Utakuja kushindwa wa kuwatawala, utakuja kushindwa wa kuwaongoza. Na kama haukuhusika, basi fahamu taarifa ndiyo hiyo. Mkurugenzi wako wa usalama wa taifa yuko hapo kwa kuua na ataendelea kuwa hapo kwa kuua. Chukua hatua ya yeye pamoja na wote alioshirikiana nao. Mchakato alishirikiana nao kwa namna gani? Usikilize taratibu, sikilize taratibu uweze kujua mchakato alioshirikiana nao, alishirikiana nao kwa namna gani. Moja, baada ya mipango mingi kushindikana kuniua, ulipangwa mpango wa kujua hivi Mbarikiwa akikutwa na jambo, yeye na familia yake wakikutwa na jambo au ugonjwa au kitu kinachohitaji kwenda hospitali, waweza kwenda hospitali gani?
Hapo mwezi wa sita 2022 walipigwa kwa sumu ambayo ilileta ugonjwa ule ule uliokuja kumwondoa mtoto wangu kwa namna ile ile. Walipigwa kwa sumu watu kama wanne hapa kanisani. Iko mtandaoni, search Mbarikiwa kikosi kazi wawekewa sumu. Niliongea Jumapili kanisani hadharani. Nilipoongea kesho yake, mamlaka za serikali zilikuja hapa kwa fujo na kwa maneno ya vitisho, zikisema kisima ulichodrili tunafunga, tunafukia, kichafu kina salfa zaidi ya 500, inayotakiwa ni 400. Mwisho wa siku nilimtuma mtu mbali enda na sare za kazi. Walipoona vile wakashtuka. Mmoja akasema hebu kalete maji. Akaleta maji, yakapimwa. Yalipopimwa, sijui hakujua ule mpango kwa undani, akasema maji haya sio machafu, pengine kuna jambo lingine. Haya maji yana salfa 20 kwa 400. Ni moja ya kisima kisafi kuliko vingi vilivyoko hapa mjini. Inawezekana kuna jambo. Akatoa na certificate ya yale maji. Baada ya sisi kuwa na certificate hiyo, lile jambo likaisha. Ule ugonjwa ukaendelea kwa wale watoto. Tukaenda hospitali kadha wa kadha ambazo ndo hospitali hiyo tukajiponza. Ramani ikawa imejichora vizuri. Ambapo baada ya mtoto kuugua tulimpeleka pale na haikufanyiwa kwa namna ambayo ingeleta tija. Ikumbuke sio kipindi cha mwisho au sio clip ya mwisho. Nitaendelea kuongea, nitaendelea kufichua, lakini nataka tu ufahamu Mungu amenipiga ili nifichue kila maeneo yanayopelekea watu kuuawa, kuonewa, kuteseka. Ameruhusu haya. Na nikwambie, nasema waziwazi jambo gumu ufahamu. Hospitali ni mahali pa watu kupata matibabu. Wauguzi ni watu wa Mungu. Lakini hospitali ni eneo ambalo linatumika vizuri kwa sasa kupoteza watu wengi. Sio kwa wauguzi wote, lakini kwa vyovyote vile katika baadhi ya hospitali au zote pana aliyechomekwa kwa kazi maalum au pana anayeweza kuchomekwa wakati wa kazi maalum. Nimesema hapa na mwaga na ugali. Hizi ni salamu za buriani kutokea hapa. Niko tayari kwa lolote. Siwezi kupeleka kesi mahakamani kwa sababu mahakama inaendesha kesi kwa kuelekezwa kwa mujibu wa maelezo nitakayokuambia hapa na kukusomea hapa, aliyoropoka mkurugenzi wa usalama wa taifa aliyepo sasa. Jambo la pili, nataka ufahamu mipango ya sumu ya kuuawa kwa mtoto ilivyofanyika. Jambo la pili, kaimu katibu tawala aliyepo sasa, ambaye bila shaka anautaka ukatibu tawala kwa njia hii, yani hii ndio ilikuwa njia ya wamuone, naye aliropoka mbele yangu. Nimesema hii jambo limeendeshwa na nguvu ya Mungu, usipime, na hata mkiniondoa mubaki mnafahamu yuko Mungu Aliye na uwezo wa kufichua siri iliyofanywa kokote kwa kificho chochote, mfahamu yuko Mungu. Na bila shaka kwa hili dunia itajua nilimwabudu Mungu aliye juu ya miungu, ambaye anaketi mahali pasiri unapopangia mipango wewe. Kwa nguvu kubwa ya Mungu, kaimu katibu tawala aliyepo sasa, ambaye bila shaka anautaka ukatibu tawala kwa kuhusika kufanikisha jambo hili, aliropoka kwa kinywa chake mbele yangu na mbele ya mkuu wa wilaya aliyehamishwa sasa hivi Mbeya, ndugu Chua Chua, kuwa timu ilitoka Dodoma. Nasema hivi, aliropoka mbele yangu, aliropoka mbele yangu na mbele ya mkuu wa wilaya
Na mimi nikiwepo.
na mke wangu akiwepo, mbele yangu, mbele ya mkuu wa wilaya ndugu Chua Chua aliyehamishwa na mke wangu akiwepo, kwamba timu ilitoka Dodoma kuja kufanya kazi maalum. Hiyo anayoropoka alikuja kuropoka baada ya mimi kuzika mtoto, imepita wiki moja na siku mbili, siku ya Jumanne ndo akaropoka kwamba timu maalum ilikuja kutoka Dodoma ikafanya kazi maalum, ndiyo iliyotoa maelekezo yaliyopelekea haya kufanyika, ikiwemo barua ya msajili kusema hawa hawana haki ya kuabudu. Aliposema hivyo, mkuu wa wilaya alishtuka na yeye akashtuka. Mkuu wa wilaya kwa kinywa chake anasema, unaona, mpaka tunaanza kutoa siri za serikali, ndo tayari ndo tureti ndo zimeshatoka.
Na ukasema si unajua mimi nimefiwa na mtoto? Akasema ndio najua.
Nikamwambia mkuu wa wilaya, si unajua nimefiwa na mtoto? Akasema ndio.
Katibu tawala ndo alijibu.
Katibu tawala akajibu akasema ndio najua.
Ndio najua.
Kwa hiyo kushtuka ndo tayari siri zimeshatoka. Huo ndo mchakato wa mkurugenzi mkuu usalama wa taifa uliopelekea, ulioratibiwa, uliopelekea kuuawa kwa mwanangu. Jambo la tatu, tarehe 5 mwezi wa 8 2022, msajili wa jumuiya za kijamii, nikiwa wizara mambo ya ndani, naongea na wasaidizi au msaidizi wa katibu mkuu wizara mambo ya ndani wa wakati huo, alimpigia simu akamwambia swala la Mbarikiwa Mwakipesile likoje? Bila akasema nina mchungaji yuko hapa ametoka Mbeya. Uone jambo lilivyo. Na mchungaji yuko hapa ametoka Mbeya. Moja kwa moja msajili wa jumuiya za kijamii kijana Emmanuel Kihampa akasema Mbarikiwa Mwakipesile? Jibu likawa ndio. Akasema huyo tuonane tarehe 25 baada ya sensa bila kigugumizi.
Tukiwa wote naye.
Hapo mke wangu alikuwepo. Bila kigugumizi na simu imewekwa loud speaker. Bila kigugumizi chochote. Tuonane tarehe 25. Baada ya mimi kwenda kumuona Mkuu wa wilaya na katibu tawala aliporopoka siku hii, waliniambia kwamba sitisha huduma za kusali, vinginevyo muone haraka msajili, usifike tarehe 25. Nilimpigia simu kumwomba nimuone haraka kwamba barua aliyoniandikia wasaidizi wako inakataliwa huku. Wiki moja na siku mbili zimepita, siku ya Jumanne baada ya kuzika mwanangu, siku ya Jumapili ya tarehe 27, 27, 28, siwezi kukumbuka mambo hayo, ndio maana naona picha mwanangu siweki popote, siweki popote. Kwa siku 7 baadaye, baada ya kuzika mwanangu, nilipotoka kwa mkuu wa wilaya, nilimpigia msajili kumwomba, naomba popote ulipo, sababu nilipiga simu ya msajili nikiwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, haikupokelewa. Kajibu kwamba sio niko kwenye kikao. Katibu tawala akaomba namba, nikampa mimi. Katibu tawala alipewa namba ya msajili na mimi, kwamba ili tuhakiki kama kweli unaongea naye ndiye au la. Nilipotoka baadaye nilimtafuta, nilimwomba tukutane mapema na kwamba nitakufuata popote ulipo ili uniambie kosa langu ni nini. Alisisitiza tarehe ya kukutana ni tarehe 25, nyingine sina muda. Nasema hivi, ndani ya tarehe 25 mwezi wa 8 aliyofariki mwanangu, msajili wa jumuiya za kijamii anaweza kutoa ushirikiano wa nani alimpa hiyo tarehe kwa makusudi gani. Huo ndio uratibu wa namna ilivyoratibiwa tarehe 25 ya kufariki kwa mwanangu, ambapo habari za kiintelijensia ya mbinguni tarehe 25 ile mipango ya awali ililenga mimi ndiye nife, mimi ndiye nidhuriwe. Hii ni intelijensia sasa ya nilikotoka, sio ya waropokaji, ni ya nilikotoka mbinguni. Ilionyesha tarehe ile ilikuwa aidha nikiwa Dodoma nidhuriwe, au nitakapotoka Dodoma nisifike kanisani au nyumbani niwe nimeshadhuriwa. Hesabu za wengine zikawa tumpunguze nguvu kwa kuua mtoto kipenzi, mtoto wa pekee, askari pamoja naye. Kwa nikiwa njiani baada ya mtoto wangu kufariki, bila shaka busara ya kishetani ama Mungu kwa mapenzi yake akaona na mimi wasiniue ili nije nitoe taarifa za kina kuhusiana haya. Ikumbukwe mimi Mungu bila shaka ameruhusu afanyike haya ili waovu waogope kufanya uovu. Ndio mwanadamu pekee nimejua ndiye niliye na uwezo wa kuzungumza kila palipo na uovu, kwa sababu wako wahubiri ambao hapo nyuma nilikuwa najua ni wahubiri ambao pengine ni kama wanalia na kulia, wanahubiri utakatifu. Taarifa nilizo nazo wahubiri fulani hivi ni inategemea muda, hilo halihusiani na changamoto zangu, ndio maana hilo litaenda taratibu. Wamewahi kupewa kiasi fulani cha fedha kutekeleza mauaji ya mhubiri fulani, yakashindikana. Mhubiri huyo bila kujijua, kwa nguvu nyingi za Mungu akaleta habari kwa taa ya Mungu ili ije imulike.
Yeye alisema sikumtaja mhubiri huyo ili kulinda heshima ya neno la Mungu. Mimi nasema neno la Mungu halilindwi kwa kuwalinda waovu. Biblia inasema waiachao njia ya Bwana huwasifu waovu. Hilo nalilia timing, ila muweze kufahamu katika wahubiri mnaowaona wako famous na kundi kubwa na wanasema wanahubiri utakatifu na kulia na kutoa mapepo, hapana mhubiri ambaye mumwamini. Bila shaka mliona wote wakati wa corona walikuwa upande fulani, wakati wa Magufuli alipoondoka wakageuka. Nataka ufahamu, baadaye nikaja kujijua, ndo maana kumbe niliandamwa, kumbe kuzimu na wanadamu sensitive magenius wamenihakiki mimi ndo mhubiri nisiye na hila. Na mhubiri mmoja ambaye kidogo ndiye ameonyesha kidogo kuwa na mimi, ingawa na yeye ni kwa namna kadha wa kadha za woga kadha wa kadha, lakini walau huyo nanyi mwamjua, nanyi mtamjua, walau huyo. Lakini the rest ni muda tu, nikibaki hai hakuna lililofichwa ambalo halitafunuliwa. Mimi ndo niliagizwa kama Yeremia alivyoambiwa, nipo kung'oa, kubomoa, ili kupanda na kujenga. Kila lililofichwa ovu, yani kwa kuishi kwangu hakuna muovu ambaye uovu utakuwa ni ujanja, itakuwa ni fasheni. Na nalo litaka hapa pekee la kwanza, sio hawa wauawe au watoto wao wauawe. Cha kwanza kabisa, uovu isiwe fasheni. Cha pili, Mungu ajue ninao uwezo wa kufanya alichotaka nifanye, ikiwezekana anifariji kwa faraja yake. Yaani aone nimepass, anifariji kwa sababu siamini kwamba uaminifu wangu, bidii yangu, haki yangu, kujitoa kwangu, kujidhabihu kwangu na kwa mke wangu, mshahara wa mwisho na posho la mwisho ni huzuni na maumivu ya kiwango hiki. Tarehe 16 mwaka 2000 Mungu aliponitokea niambia nikanene yote atakayoweka kinywani mwangu. Yeremia anasema Mungu ulinihadaa nikaadaika, nikajua utaweka kinywani mwangu mambo ambayo watu wote watakuwa nayapenda. Kumbe utaweka kinywani mwangu mambo ambayo yataleta hatari ya mwanangu na hatari ya maisha yangu. Lakini mke wangu anaimba, unasikia kwa mbali, anasema nitasema ndio Bwana. Niliitika tarehe 16 mwaka 2000, niliitika. Nimeitika kipindi chote, nimehubiri, nimetangaza, nimeongea maneno yaliyohatarisha maisha yangu. Haikuwa vyepesi, na mpaka leo hii nimeitika kumtaja mkurugenzi mkuu usalama wa taifa na wengine wote mnaoshiriki uovu, taarifa zenu zikipitia upande wangu, ujue utavuliwa nguo zote kama ulivyozaliwa, ama lile ulilolitenda litafunuliwa lote, kila lililofichika litafunuliwa, na limulisikialo kwa siri litangazeni juu ya nyumba. Nirudie kidogo mambo matano makubwa aliongea mkurugenzi wa usalama wa taifa kuonyesha uratibu na ufanikishaji wa hilo kifo cha mwanangu au yote yanayonipata. Nirudie, nimesema kwenye klipu ya kwanza, salamu za buriani part 1. Nirudie kidogo. Jambo la kwanza, Niwakumbushe kwamba nilikuwa pale alipokuwa anaongea, nilikuwa pale kwa nguvu nyingi za Mungu. Na statement ya kwanza ya mwenzake alimwambia, nafikiria kumuonya Mbarikiwa, nafikiria kwenda kumuonya Mbarikiwa. Statement ya kwanza ya mwenzake akamwambia, niweke vizuri hapa. Mwenzake alimwambia, nilikuwa na Mbarikiwa, yuko hapa tulipo hapa, yuko hapa, nafikiria nimuonye, tuko naye hapa. Yule ndugu akakamatwa na nguvu kubwa ya Mungu, akasema, unapoenda kumuonya jua ni mkaidi sana huyo. Jambo la kwanza akasema, Mbarikiwa ni mkaidi sana. Utakapoenda kumuonya, kumshauri, unajua ni mkaidi sana. Mkaidi sana alirudia zaidi ya mara tatu, karibu kila baada ya sentensi kadhaa alikuwa anarudia ni mkaidi sana. Swali nililohoji katika clip iliyopita na nimeongea na hapa sitarudia kwa muda mrefu. Niliwahi kukaidi nini? Aliwahi kumtuma nani? Wote aliowahi kuwatuma walirudi na waliniambia, kama aliwatuma walirudi na kuniambia tunajua huna kosa. Nilikaidi nini? Sana ni zaidi ya mara moja. Sana ni zaidi ya mara moja. Nilikaidi nini? Kuna tangazo moja tu aliotoa msajili kwamba hamtakiwi kuabudu, ambalo hata mamlaka zilizo chini zilihoji. OCD aliyekuwepo Mbeya, Chacha, alihoji amekosa nini? Haikutolewa maelezo amekosa nini. Sijui hata Chacha kama yupo au hayupo, mtajua nyie. Alihoji, majibu hayakutolewa. Ndipo yule aliyepeleka ile barua kwa mara ya kwanza kwamba polisi mtusaidie ili kanisa lisiendelee, ili kesi ipate mashiko, ndipo naye aliropoka akasema Mbarikiwa na mkashifu rais kwa mashtaka ya kwanza niliyoshtakiwa mahakamani yalikuwa kuendesha taasisi bila kusajiliwa na kumkashifu rais, likesi ambalo sijui lilikofutiwa na sababu za kulifuta, kwa sababu nilipoenda kuhojiana na OCCID nilifungua ile clip ambayo alikuwa amerushiwa, nikaifungua kwa ukamilifu, nikasema isikilize yote. Aliposikiliza aliniambia kwamba Mbarikiwa, wewe tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito. Ushauri wake kidogo aliniambia maneno yako yote ni kweli, ila punguza ukali. Ulimtuma nani? Lini? Akaniletea agizo, amri ya kisheria, amri halali, nilikaidi mpaka umeshupalia na kushikilia. Huyu ni mkaidi sana. Mke wangu anasema anakubali hata kwa maumivu makali, yuko radhi kupokea lolote utakalofanya wewe au utakao watuma. Katika klipu iliyopita nilisema, niliongea na naibu waziri kwa simu siku ya tarehe 25 ambapo mtoto wangu alikuwa anafariki. Akawa amepewa porojo porojo na ofisi ya msajili. Baadaye nikamwambia, Kwamba mnaniita timu Magu, na wakati huo mkiwa mnalinda maslahi ya wenye korona, kwamba nimekwamisha korona. Korona mimi nimeipinga kwa neno la Mungu. Korona ni mfalme anayekuja kunyanyasa wenye haki. Naibu waziri wa mambo ya ndani aliposikia hayo alisema, mchungaji, nakurudia, nimekaidi nini? Nilikaidi, ulimtuma nani? Nikakaidi. Umeamua kunidharau, kudharau Mungu, kunipa jina baya ili uhalalishe mabaya kama Yezebeli alivyomuua Naboth. Akaandika barua na kusema, tangazeni kusema Naboth kamtukana Mungu na mfalme. Ndiyo jina ambalo umeamua kuniita. Ukasema ni mkaidi. Nimekaidi nini? Nimemkaidi nani? Ewe shetani, mwana wa joka, yatimize yote ambayo baba yako Ibilisi ameyaweka ndani yako kwa ufalme wenu wa kishetani. Nilimkaidi nani? Ewe shetani wa kuzimu, nilimkaidi nani? Hata Uislamu hauko hivyo, hata Muhammad hayuko hivyo. Na hata kama mmeingiziwa chuki na wazungu ya kufanya Uislamu uadui na Ukristo, Uislamu wenyewe hauko hivyo. Nilimkaidi nani? Shetani baba yako ndo nimemkaidi. Shetani baba yako amenizuia nisihubiri, nisiabudu. Hiyo baba yako alikataliwa na kina Shadraka, Meshaki na Abednego, alikataliwa na kina Danieli, alikataliwa na kina Petro. Nimemkataa macho makavu babako shetani na wewe aliyekutuma. Kwa hilo tu kamrudishie ripoti, siwezi kumtii. Nimemkaidi nani? Ulimtuma nani? Hilo ni jambo la kwanza. Ulirudia zaidi ya mara tatu. Mkaidi, mkaidi, mkaidi. Jambo la pili, uliulizwa na mwenzio, nikiwa pale uliulizwa, unajua kuwa ana kesi mahakamani? Ulisema hiyo kesi mimi ndo niliyemshikilia ili nipate kumtuliza. Mimi najua nashtakiwa na msajili kwa kuendesha taasisi bila usajili, ambayo wilaya ilishanisajili na haikunipa limiti ya kuendesha hapa. Huko taifa watoto wangu waliko wanajisajili na wenyewe kivyao na wako tayari kujifia kivyao. Nilichokataliwa mimi, nilikataliwa kuendesha kanisa taifa, kikosi kazi cha Injili taifa. Hapa nilipewa wilaya kusitisha, hapa ilikuwa nipewe barua na mkuu wa wilaya aliyepokea maombi yangu ya kwanza kuendesha kanisa hapa. Na sasa hivi hata akileta barua too late, hakuna mwanadamu anaweza kunizuia kufanya ibada. After all, you have to know, unahitaji kujua. Hatuombi kibali cha kufanya ibada, tunatoa taarifa za kufanya ibada. Kazi yako ni kutulinda, kutuchunguza kama tunachofanya kweli ni ibada au la, sio kutupa kibali cha kufanya ibada. Come on! Imeandikwa, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu, ikionyesha yuko pepo mchafu na shetani kama wewe anaweza akaja kusimama akaongea maruelue na ushetani kama huo. Kwa sasa fanya chochote, fanya chochote.
Na anazijulisha mamlaka zote. Ninaabudu kwa sababu katiba mnayoikanyaga kanyaga iliruhusu kila mtu abudu anavyotaka. Lakini kama katiba hamuiheshimu, Mungu wa mbingu na nchi alitaka ni mwabudu, aliniumba ni mwabudu, nihubiri, nikanye watu uovu. Sasa msajili, musisajili, niko Isyesye Mbeya. Leo ni Jumamosi nina ibada, kesho ni Jumapili na ibada. Kama niko nichukua, njoni munichukue hapa, nitaabudu. Otherwise chukueni hatua juu ya wauaji hawa wanaotaka kukaa kwenye madaraka na kupata madaraka kwa njia ya kuua watu wasio na hatia. Jambo la tatu, uliojiwa na mwenzako huyo akakwambia hivi, unajua mtoto wako alikufa? Ukasema ninajua, na tulijua kwa njia hiyo ndio tunamtuliza, ndo atatulia. Sijatulia sasa, ndo mulinichokonoa, ndo mulijivua nguo. Fanya lingine ambalo mlikuwa mmetaka kufanya. Hayo uliyasema nilikuwepo, sio nimeoteshwa ndoto. Kwa nguvu ya Mungu na maombi tuliyomwomba Mungu asiye dhalimu, ulijikuta unaropoka na mke wangu akiwepo anaimba wimbo, ameuimba baada ya klipu na klipu zangu hizi. Amejaribu kuandaa moyo wake, kwa sababu najua shida, najua tatizo ni Mbarikiwa, na mnayelenga kumuumiza ni mke wangu. Muumizeni, tulitoka kwa Mungu, tutarudi kwa Mungu. Kabla sijamuoa alikuwa naishi kwa mkono wa Mungu, na hakuwahi kujua naweza nikaja kumuoa. Mpaka kesho ataishi kwa mkono wa Mungu. Alilia huko nyuma akitaka Mungu nisaidie nije nijue wokovu na Mungu kabisa kabisa. Mungu akamuunganisha na mimi, akaujua ule wokovu aliokuwa na uhitaji. Alikuwa hataki kuolewa, alikuwa anataka wokovu. Ameshajua wokovu aliokuwa na uhitaji kwa njia ya kuolewa na mimi. Mungu anajua alichokuwa anakihitaji, amekipata. Atabaki na wokovu huo, lakini machozi yake hayatakuwa bure. Aliyolia, anayolia, atakayolia hayatakuwa bure. Na damu yangu na damu ya mwanangu haitakuwa bure. Jambo lingine la nne ulilolisema katika kuropoka kwako, ulisema Mbarikiwa hahubiri Injili, anapingana na mamlaka. Nilikusomea katika clip ya Salamu za Buriani 1 kwamba ile Warumi haijaishia mstari wa pili, ile Warumi imeendelea mstari wa 3 na wa 4 imesema, wataka usimwogope mwenye mamlaka, tenda mema, ukitenda mema inatakiwa akusifu, sio akufungie, sio uwe mtoto wako. Sio mwenye mamlaka. Mstari wa 3, hatishi watu kwa mema, anatisha kwa mabaya. Watu wanaofanya mabaya ndio wanatakiwa kumwogopa mwenye mamlaka, ndio wanaotakiwa kuadhibiwa na mwenye mamlaka, sio anayefanya mema. Paulo ndiye aliandika zitini mamlaka, aliuawa na nini? Sio mamlaka. Petro aliandika zitini mamlaka, aliuawa na nini? Na sio mamlaka. Sio aliyezipinga mamlaka kule kwamba imetupasa tumtii Mungu kuliko wanadamu. Katika ujinga na upumbavu mithili ya huu, yeyote unayejipa mamlaka yoyote kutoka kuzimu na kwa shetani, Upumbavu kama huu unapingwa. Natangaza mitangazo ya hovyo hovyo, nabuni misera na mikodi ya hovyo hovyo na mitozo ya hovyo hovyo. Nasema hubiri Injili. Nahubiria watu gani kama sio machinga wanaosumbuliwa barabarani humu? Nahubiria watu gani kama sio wafanyabiashara wanaosumbuliwa na TRA na mirisiti na kodi na mikadirio ya ajabu ajabu? Nahubiria watu gani kama sio maaskari na walimu wanaohenyeshwa na kulipishwa vihela vya ovyo ovyo huko juu mkiwa mnakula kwa mlija? Imeandikwa, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Inatakiwa mimi niende niwaongelee watoto kwamba mnawaonea 1, 2, 3. Hilo ndo neno la Mungu, hiyo ndo Injili. Yohana alienda kumwambia Herode, kwani unaoa mke wa mdogo wako Filipo? Elia alienda kumwambia Ahabu, kwa nini umemuua Naboth ili utawale? We Injili ni nini? Ni hawa vibaka hawa matapeli hawa mliogawana ulaji. Sema wale upande wa waliopigwa huko na mitozo na ushuru na mimadeni. Najua hili mimi hapa sipo kujipendekeza kwa rais. Nilikosoa, ninakosoa, nitakosoa. Sera ya kukopa kopa ni ya hovyo. Akuchukulia hatua asikuchukulie, au anajua mimi upumbavu, mambo ya hovyo nitayaita ya hovyo. Tunajua mnaweka rehani vitu gani? Huenda mmeweka figo zetu rehani, mnasema tunakopesheka. Mmetuambia mmeweka rehani vitu gani mnapokopa? Tanzania ilikuwa ya kukopa. Nafanya ujinga ujinga, hubiri Injili. Nahubiria kuku mimi, nahubiria mbwa. Ninaohubiria ni maskari, ninaohubiria ni wauguzi, ninaohubiria ni wafanyabiashara, ninaohubiria ni wajasiriamali. Ninaohubiria wanatumia simu za mkononi, wanapigwa mabando, wanapigwa matozo. Wanataka kuwa wema, lakini wanajikuta huyu anakadiriwa duka jirani hapa anakadiriwa 350,000, 400,000, 500,000. Yeye anakadiriwa milioni 2, milioni 1.5. Duka dogo kuliko mwingine. Nilifunga duka kwa ajili ya nini Kariakoo pale? Hubiri Injili. Unaijua Injili wewe Muislamu? Unajua Injili? Baada ya sisi tukwambie Injili ni nini, uanze kutuelekeza wewe tuhubiri Injili ni ipi? Unaongea Injili ya matapeli wahuni hawa ambao nyie mkishapiga huko kwenye hela zote mnazokusanya kibabe, na wenyewe msema kawapigeni watu waambieni mtabarikiwa mbinguni. Ndio unachoitwa Injili. Umeona waumini wao wana hali nzuri, wao ndio wana magari mazuri, wana majumba mazuri. Umeona waumini wangu wewe? Kwa kipande kikubwa nilivyo ndo walivyo. Wanakula vizuri, wanavaa vizuri. Kwa sababu mimi nasema watoe baada ya kubarikiwa, watoe baada ya mimi kuwasaidia njia za kuishi na kuishi kwa haki na kwa wema. Faida zile zikitokea ndipo waone sababu ya kutoa siku yoyote na chochote bila kuwapimia. Lakini umeona maisha yao. Kuna kanisa lina waumini walio bora kama hili. Imekaa kaa utafikiri misukule tu inaambiwa unaenda mbinguni, ili hadi ikienda Ulaya na Marekani ndio inajua nimeenda mbinguni. Mbinguni kwa mijinga mijinga hii ni Ulaya na Marekani iliyo vijijini Dar es Salaam ndio wanakoita town, Mamtoni, Bondeni. Wewe Muislamu unaijua Injili wewe? Wewe ndio utakuwa unaongea Injili wewe. Ndio maana hapa niliposema kama nitaishi kutoka hapa, kama nitaishi kutoka hapa, lazima niwekwe kwenye nafasi ya juu ya maamuzi na Mungu au na nyie wenyewe, whether mnataka au hamtaki. Sitaki kuombaomba ujinga huu. Lazima niwe sehemu ambayo mtakuwa mnajua kabisa ujinga huu ataupinga.
Sitaongea na mkuu wa wilaya tena mkuu wa mkoa kwa kutetemeka kama bosi. Hapana. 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 Nifanyeni mnalotaka kunifanya bwana. Na nina uwezo wa kuishi hapa hata miaka 30, miaka 50, miaka yote iliyobaki. Nisisafiri. Na ingawa kusafiri siogopi yoyote, siogopi chochote. Na sitashtaki mahakama yoyote. Jambo la mwisho la tano ulilosema ukiwa unatirika mkurugenzi mkuu usalama wa taifa uliyepo sasa, uliotirika ukasema bila kufanya hayo ningeonekana kuwa sitoshi. Sasa mimi nakwambia kwa kufanya hayo hutoshi, hata mimi nikipotezwa hutoshi. Na wote ulioshirikiana nao hawatoshi na hawatakii kuwa hapo. Mamlaka zilizokuteua zijue umeingia hapo kwa kuua, uko hapo kwa kuua, na bila shaka utaendelea kuwa hapo kwa kuua. Zisipokuchukulia hatua, mbingu na Mungu muumba wa yote atachukua hatua, sio kwako tu, na hizo mamlaka zilizokuteua, asema Bwana wa majeshi, na kama aishivyo. Hilo ujue, kama alivyoambiwa Ahabu ndivyo itakavyotokea, ndivyo itakavyotokea. Swali ni je, navyomaliza hatimaye nimpe mke wangu aongee kidogo. Swali ni je, yote yaliyofanyika ni maelekezo ya rais? Rais ndiye aliyekutuma? Kama sio maelekezo ya rais, ni mapenzi ya rais? Rais baada ya kusikia umefanya hiki, alikupongeza, aliona umefanya vizuri na unatakiwa uwe kwenye nafasi hiyo, na bila shaka anaweza akawa na kuandalia kubwa zaidi. Ni mapenzi ya rais? Naamini kama sio mapenzi ya rais, wewe na wote mliohusika atawashughulikia. Na kutokea kwenu, wanadamu wataogopa kufanya uovu, watajua taa imo duniani. Taa, nuru imo duniani, wataogopa kufanya uovu. Ole wako ufanye uovu, uovu ule upitie anga zangu. Tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000 aliniambia kaongee yote nitakayoweka kinywani mwako. Sikujua kama ni mpaka huko. Na nilivyoongea haya, nilivyokutwa na haya na yote niliongea, nikaja kujua kumbe nisingeweza kuja kuongea watu wanaouawa na kuonewa. Mijinga mingine anasema wakati wa Magufuli alikuwa na wao. Wapi sikuongea? Wapi sikuongea? Wakati Tundu Lissu amepigwa risasi ni mimi peke yangu niliyeongea, mhubiri peke yangu. Na nikasema naongea haya nikijua ni hatari. Ramadhani apewi haki yake, mimi ndo niliyetoa wimbo nikaimba. Ilikuwa ni hatari. Mbowe ameitwa gaidi, mimi ndo niliyetoa klipu maalum ya kumzungumzia Mbowe. Na hatimaye akaachiwa wiki chache baadaye, siku chache baadaye. Pengine chuki inaweza ikawa kwa kuimba wimbo wa kina Sabaya kwamba ulikuwa ni utoto, msameheni. Ninakosa gani hapo? Sijasema Sabaya hakukosea. Sijui. Nasema kama alikosea, ulikuwa utoto, mwachie. Lini watu waliuawa sikuongea? Lini akina Daudi Mwangosi waliuawa sikuongea? Lini akina Ulimboka Mwakingo waling'olewa meno bila ganzi sikuongea? Kwa sababu mitandao ya kijamii wakati ule ilikuwa iwepo. Lini sikuongea? Swali ni je, ni maelekezo ya Rais Samia? Ni mapenzi ya rais? Inawezekana yakuwa maelekezo yake, lakini je, aliposikia Ndio ilimshawishi akuteue na kukuacha hapo, kama sio maelekezo na mapenzi ya rais. Sasa msikie lugha ngumu, na muagiza rais akuchukulia hatua stahiki pamoja na kufunguliwa mashtaka ya kuua kwa kukusudia. Na sio namuomba, meshazoea watu ambao manyumbu nyumbu walio barabarani humo. Na muagiza rais akuchukulie hatua stahiki, na asipochukua hatua hizo ajue mbingu zitamwacha akalie kuti kavu. Nachosema CCM, kama hamjaituma serikali ikafanye kama haya, chukueni hatua juu ya watu mliowaweka ili wachukue hatua stahiki, ama waondoke wajaribu wengine. Lakini kama nyie ndo CCM hivyo, mbingu zitaonyesha, Mungu atakuja kuonyesha ndiye mwenye Tanzania na wala sio CCM. Kama mnakubali nyie Mungu amewaweka, Mungu aweki watu ili kuua watu wake. CCM chukueni hatua. Mimi nasema isiwe kwamba yani wewe hilo la kwako la kawaida, mimi hapa, mimi huyu, basi pengine dunia haikunijua, haikujua mlikuwa mnaishi na nani. Kutoka hapa dunia nzima itajua tulikuwa tunaishi na mtu ambaye hatukujua alikuwa nani. Na hasa kama Mungu atawaruhusu kuniondoa, sababu si vyepesi, iwe nalia, iwe naumia, iwe na uchungu, si vyepesi kuondoka. Nitaondoka kwa neno la Mungu tu, otherwise mngeshaniondoa kitambo. Nakiri hayo kwa sababu askari anakuwa amefundishwa kufa na kupona. Jamani, najua mwaweza kunidhuru. Jambo la mwisho, hatari yangu kwemo duniani, nataka uovu usiitwe ni ujanja. Mtu anayefanya uovu au anajificha, sio hivi anavyojinadi hadharani. Uovu kitakuwa kitu cha kutisha. Nimekwambia nimetupa moto duniani. Maumivu yangu, mateso yangu, kufa kwa mwanangu, itokee kufa kwangu. Mbona wataongea na watu ambao hamkuwahi kujua wataongea? Nimetupa moto kwenye vifua na fahamu zao, hilo mjue. Wataongea kama ni kuua. Tanzania mtaingia kwenye historia ya kuua haijawahi tokea. Sababu mmepakwa mafuta na wazungu, nyie ndio sio madikteta. Dikteta alikuwa Magufuli. Nawahakikishia, waombeni, watisheni, washawishini wote mnaojua ni kama wananielewa, wataongea vitu, mambo kwa namna ambayo hamkuwadhania na ambao hamkuwadhania, na viti vyenu, vyeo vyenu, magari yenu vitakuwa vya moto, vitakuwa vichungu, na mpo mtakao kufa kwa presha, kwa ajali, kwa sababu ya kelele za hiki kilichofanyika. Jambo la pili, hatari yangu ya kuwemo duniani, kila nitakapoona dhuluma au uonevu nitamulika, iwe kwangu au kwa mtu mwingine. Nina taarifa za mhubiri Aliyewahi kutaka kuua mwenzake kwa sababu ya dao fulani la watu fulani, aanze kujipanga yeye nao watu, ajiandae, ila kwa wakati wa Mungu uliokusudiwa. Hapa nashughulika na jambo la mtoto, nione litakakoishia. Likiisha vizuri, najua na waovu na maovu mengine automatically yatafyata na kujikunja na kukimbia. Mufahamu, mimi ni kiumbe niliyeishi na niko tayari kuishi peke yangu duniani. Wengi mmesema mtu gani anajulikana ni wa haki peke yako, uko peke yako. Niko tayari. Familia yangu ilinitenga kwa sababu ya misimamo hii. Vyombo vya habari ambavyo mimi siviiti vyombo vya habari na vita vyombo vya fedha, waandishi wa fedha, kwa sababu kwenye sakata langu lote hili hawajaona eti story, isipokuwa mwenzao mmoja alinipa taarifa waliponichaji hela ya nauli, akaniambia limadamu hawataki kiasi hiki, wanataka kiasi kikubwa, ujue na wao wanataka kukupiga, wakulie hela na taarifa yako hawataipeleka kokote. Ila wameshaniambia, wameshasema kwamba wametishwa kwamba siwepo kuiripoti habari ya Mbarikiwa. Swali ni je, nyie ni waandishi wa fedha? Yaani mnaandika vile tu ambavyo vitawapatia fedha? Hakuna chombo ambacho ni chombo cha habari ya kumulika haki. Mlio tayari mufungiwe na nyie mumwagiwe tindikali, mung'olewe meno. Hakuna chombo hata kimoja. Vyote ni vyombo vya fedha. Niko tayari. Hata mkisema kutoka hapa mtaanza kunichafua, dhahabu haichafuliki. Ndio maana mnaona hata nivae gunia watu wanasema umeshona kwa gharama, gunia nalo nzuri, dhahabu haichafuliwi. Jaribuni kuchafua. Ndio maana hata nivae gunia, nivalie ndani, nivalie nje, linakubali, linaeleweka. Hiyo ni tafsiri. Hakuna anayeweza kunichafua. Mtachafuka nyie. Nimeongea sana, takapohitimisha nimpe nafasi mke wangu aongee lolote. Karibu.
Asante. Niseme kwamba hapa nimejua kwamba ukatili kumbe unatengenezwa na watu, na kusema Tanzania kuna amani wakati watu wanalia, hiyo ni ngumu sana, ila ninachokizungumza tu kwenye mamlaka yoyote ambayo imehusika kuniumiza hivi nilivyoumia. Najua wote waliopitia kwenye mchakato wa kuumia wanajua wakati mgumu ambao niko nao. Hata kwa nyimbo hii niliyoimba kwamba Bwana nitasema ndio, ni kulingana na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Hata kabla ya kuoana naye kunichumbia tu aliniambia maneno ambayo ni magumu mtu wa kawaida kukubali kuolewa na mtu mwenye mtazamo kama huo, kwamba mimi niko tayari kuishi kwa mapenzi ya Mungu tu duniani, usije ukaja kwangu ukajua mimi nitaishi na wewe kawaida. Kwa niliyakubali mapenzi yale aliyotumwa na Mungu, sikukubali kingine chochote. Na ndio maana hapa nasema nitasema ndio kwa maumivu makali. Familia ya watu watatu leo hii unakuta huyu kaondoka, kaondolewa, mwingine anaondolewa, na mimi inawezekana nikaondolewa, ila historia kubwa itatengenezwa katika dunia hii. Nimejua haki hutafutwa kwa machozi. Haki haipatikani kirahisi. Kuishi kwa haki duniani hakupatikani kirahisi, bali ni kwa damu nyingi za watu zilizomwagika huko nyuma ndipo haki leo hii tukaja kuipata sisi. Hivyo lazima hata sisi huku haya yanayotupata tutayaongea Kwa vyovyote iwavyo. Amesema nimeacha moto duniani, na Biblia imezungumza hivyo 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 kwamba sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Ina maana mtu mwovu na mwenye haki hawawezi kupatana kuwa na wazo moja, watapingana siku zao zote, na ndicho ambacho kinafanyika wakati huu. Mimi niseme sina mambo mengi sana.
Bila shaka hata mkimsikiliza hapo mnasema kwa kweli huyu hatatusumbua. Watu wanaokuja kufanya maamuzi mabaya hufanya baada ya kuumizwa mpaka mwisho.
Kweli kabisa.
Asiyeweza kuongea huchukua hatua au Mungu humpa hatua stahiki. Bila shaka ndio mliyelenga kumuumiza. Muumizeni kwa vimbelembele. Kwa nini usingepeleka mahakamani? Kwa nini usingeshtaki? Usingeandika barua kwenda Ikulu? Ningepotezwa wakati wewe hujui chochote,
Kwanza umezunguka sana
kwa sababu humo nimepita, nimeenda, nimetembea, nikakuonyesha nyaraka, nikakuonyesha ushahidi, nikakuonyesha records, audio records nilizoongea na viumbe hao.
sana.
Utajua nilikuwa fighter. Barua yangu na kesi yangu na iripoti kwa Mungu kwa mliosikia. Kuna mwingine anasema kwamba unatuambia unatafuta huruma ya wanadamu. Sitafuti huruma kama ya kwako wewe. Wewe kwanza una huruma ambaye umefurahia haya. Sitafuti huruma ya mwanadamu yoyote. Nataka miungu, wanadamu walio kwa mfano wa Mungu wachukue hatua stahiki za Mungu muumbaji. Waombe penye kuomba, wachukue hatua zinazotakiwa. Ifahamike ikiwa Mungu ananifurahia, hii sio klipu ya mwisho. Na hii sio klipu iliyofichua kila kitu. Stage by stage, hatua kwa hatua, zinakuja klipu nyingine kama mvua. Unasema sana habari za kifo, umechoka, achana na mimi. Bila shaka na habari za kifo cha Yesu ulishachoka. Kifo cha mitume ulishachoka. Tapeli na shetani mkubwa wewe. Chana mimi, huwezi kunipangia cha kuongea. Ni popote palipopitia uonevu, nitamulika sana hapo mpaka uonevu kiwe ni kitu cha aibu, cha hatari, kibaya, cha kulaniwa, cha kukimbiwa. Na bila shaka wote mnaotuma vimessage hivyo, hatukivaa kora ni walamba asali tu. Ulambe asali wewe, nishibe mimi. We mambo yako sawa. Ulambe asali wewe, nisikie utamu mimi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefiwa, atakayeteswa, atakayefungwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Niungane na mke wangu kusema ndiyo. Niimbe pamoja naye. Niimbe pamoja naye ninapohitimisha. Amekubali, atasema ndiyo. Ndiyo Bwana. Anasema ndiyo Bwana.
Nakubali hata
Hii ndio studio mwanangu. Kama kawaida niweke mbali hapa.
nakubali hata kwa maumivu makali. Nakubali hata kwa maumivu makali.
Anasema ndiyo.
Ni njia ya
Anasema ndiyo. Naungana naye.
nataka nipite hapo. Nakubali,
Naungana naye.
nakubali Baba, nakubali
Mke wangu sema tu ndio. No way out. Hamna njia nyingine.
nguvu tu
Hamna njia nyingine.
nipite hapo Yesu.
Kwamba hii ndio njia ambayo Mungu akiona nimetimiza alilokuwa ametaka, hii ndio njia itakayopelekea aje anifariji kwa faraja zote. Mi njia yangu ya Mungu kuja kuingilia kati na kunifariji ilipita hapa, ilitakiwa hapa. Ila hata nikiondolewa, akiondolewa mke wangu, Mungu atakuja kuwafariji wote ambao kwa namna moja na nyingine waliumizwa mno na niliyoyapitia. Bwana wa faraja yote atufarijie katika dhiki zetu zote, kwa kusudi na sisi tupate kuwafariji watakaopita katika dhiki za namna hizo. Najua mpaka sasa aweza kuja kuleta faraja, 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 nasema faraja, aweza kuja kuleta faraja. Yesu aliwahi kusema, ninyi mna huzuni sasa, lakini muda mchache mtafurahi, na furaha yenu hakuna wezaye kuwaondolea. Mke wangu na huzuni sasa, watoto wangu wengi wana huzuni sasa, Watanzania wengi wana huzuni sasa, Waafrika wengi wana huzuni sasa, wote wamevurugwa, hawajui kinachoenda kumpata Mbarikiwa, na hata kisipompata kingine chochote wana huzuni kwa sababu ya yaliyompata. Lakini hili ni neno la Mungu, mna huzuni kwa muda wa kitambo, Yesu yuaja atakaye wafariji kwa faraja zote. Likitokea lolote watatukana, iko wapi faraja? Iko wapi faraja? Mbona ndio yanazidi kuharibika? Anasema mna huzuni sasa, lakini muda mchache mtafurahi, na furaha hiyo hakuna awezaye kuiondoa. Haya ni maneno yametoka katika kinywa cha Mungu muumba mbingu na nchi. Maranatha.